Naitwa Philip Lulale, ni mwalimu wa masuala mbalimbali ya maisha, mhamasishaji na mnenaji katika majukwaa mbalimbali. Vile vile ni mwandishi wa vitabu. Leo nataka kuzungumza na wewe juu ya mada muhimu ambayo nimeipa kichwa, umuhimu wa kufanya maamuzi katika maisha. Umuhimu wa kufanya maamuzi katika maisha ndio mada yetu ambayo tunaizungumzia kwa muda huu mfupi. Nataka nianze kwa kunukuu msemaji mmoja, mwalimu maarufu sana, hayati Mchungaji Dr. Myles Munroe aliwahi kusema na nukuu, kama kuna kitu hatari duniani ambacho Mungu amemruhusu mwanadamu kufanya, basi ni maamuzi. Tunafanya maamuzi kila saa, tunafanya maamuzi kila dakika, tunafanya maamuzi kila siku. Kuna maamuzi tunafanya tunakosea, kuna maamuzi tunafanya tunapata matokeo mazuri. Lakini tu ukweli ni kwamba kila mwanadamu anafanya maamuzi bila kuingiliwa. Hata yale maamuzi ambayo tunakosea, Mungu hajawahi kutuingilia au kutuzuia tusiweze kufanya maamuzi. Anatuacha tunafanya. Mimi na wewe tulivyo ni matokeo ya maamuzi ambayo tumewahi kufanya siku ya nyuma. Kama kuna matokeo ambayo unapata ujasiri wa kuyaelezea kwa watu, kufurahia unapohadisia, ni matokeo ya uamuzi ambao uliwahi kufanya huko nyuma. Lakini kama kuna maamuzi ambayo unajuta, yani hutamani, hujawahi kufika mahali unakuta mtu hatamani kueleza historia ya maisha yake kulingana na mambo ambayo amepitia katika maisha, maamuzi aliyowahi kufanya katika maisha yakaleta historia tofauti kabisa katika maisha yake. Cha muhimu tu ni kwamba maamuzi yana matokeo. Sasa kuna mambo machache hapa ambayo nataka nikushirikishe kuhusu maamuzi ili uweze kuwa katika nafasi ya kuweza kuamua vizuri. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kujua, kila uamuzi unaofanya una matokeo. Na uwe kijana, uwe mtu mzima, uwe mzee, hili ni jambo la msingi kulishika, ujue kabisa kwamba maamuzi yote ambayo unafanya yapo matokeo. Matokeo yanaweza yakawa hasi au matokeo yanaweza yakawa chanya. Hakuna maamuzi ambayo utafanya alafu yabaki tu kuwa ni maamuzi, lazima yataleta matokeo. Matokeo ambayo yanaweza yakakuathiri wewe au vile vile yakaathiri watu ambao wanakuzunguka au kukutegemea. Kwa hiyo upo uhusiano mkubwa kati ya jinsi unavyoamua na jinsi ulivyo sasa. Zamani mimi nilikuwa siutaki huu ukweli na nilikuwa najisikia sijisikii vizuri sana mtu akiniambia hivyo. Kwamba yani jinsi ulivyo ni matokeo ya jinsi ambavyo ulifanya uamuzi jana. Kwa lugha nyingine, jinsi unavyotaka kuwa inategemea sana unafanya maamuzi gani sasa hivi. Kwa kitu kizito namna hiyo, hauhitaji kukurupuka kufanya maamuzi. Lazima ufanye maamuzi kwa uangalifu, kwa sababu maamuzi unayofanya yana athari kubwa katika maisha yako, athari chanya au athari hasi. Lakini kitu cha pili, kila uamuzi unaofanya unatumia muda wako. Yapo maamuzi ambayo umefanya katika maisha yako, hata wewe mwenyewe unaweza ukakumbuka, na ulitumia muda wako pengine wa miezi au miaka, lakini ukajikuta kitu ambacho ulikuwa na uliamua ukifanye sio kizuri, huwezi kukihadisia, huwezi kusimulia watu kwa sifa, ni kitu kibaya. Yaani kwa lugha nyingine ungepewa nafasi ya kuchagua tena, hungeweza kuamua namna hiyo, ungeamua tofauti. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba unapofanya uamuzi wowote, uwe uamuzi mzuri, uwe uamuzi mbaya, unakula muda wako. Na kitu kigumu kabisa ambacho sisi hatuwezi kukihimili, hatuwezi kurudisha muda. Unaweza kupoteza pesa, ukaitafuta tena ukapata pesa hata zaidi ya ile uliyopoteza. Lakini muda uliopotea, hakuna binadamu ambaye ana uwezo wa kurudisha tena. Ndio maana wanasema upange namna ya kutumia muda wako, lakini huwezi kurudisha ule muda ambao umepotea. Muda ukishapotea umepotea, mpaka utakufa hautapata tena ule muda ambao Mungu alikupa. Kama ni kijana, uwe na uhakika kwamba muda Mungu aliokupa wa ujana sio kitu cha kudumu. Wa ujana ukipita utakuja uzee, na uzee utakuja mtu mzima. Sasa utaachana na mambo mengine yote, yatakuwa hayana maana katika dunia hii, na utakuwa huwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu katika kipindi cha ujana wako ambapo ulikuwa na nguvu haukuweza kufanya kitu chochote labda cha maana. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka kabisa kwamba uamuzi wote ambao utafanya unakula muda wako, na sitamani muda wako uliwe kwa vitu ambavyo havina tija kwako wala kwa jamii ambayo inakuzunguka. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ni ambacho napenda vile vile kukushirikisha.
Usifanye uamuzi bila kuwa na taarifa sahihi. Uamuzi ni kitu ambacho hatuwezi kukizuia, lakini ni muhimu sana uwe na taarifa sahihi ndipo ufanye uamuzi. Napenda sana kutolea mfano wa binti labda anayetoa mimba. Umepata ujauzito, lakini sasa unaamua kwamba nitoe mimba. Au umeamua wewe ni mwanafunzi lakini unaanza kujiingiza kwenye mambo ya masuala ya watu wazima, masuala ya mapenzi, unaona? Ni uamuzi umefanya. Lakini ulikuwa na taarifa sahihi unapofanya uamuzi wa namna hiyo? Kwa hiyo uhakikishe unapofanya uamuzi uwe na uhakika kwamba una taarifa sahihi. Hizo taarifa sahihi ziweze kusapoti sasa uamuzi wako unaofanya, ili mwisho wa siku yale matokeo yatakayokuja kutokea baada ya kufanya uamuzi wako isiwe ni majuto, bali iwe ni furaha kwako wewe hata na wale watu ambao wanakuzunguka. Tunahitaji tufanye maamuzi kwa tukiwa na taarifa sahihi ili tuweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya tija, maisha ya ushuhuda, maisha ambayo hata utakapokuwa umeondoka watu watakuwa wanasimulia kwamba fulani aliishi lakini alifanya mambo haya, alifanya mambo haya ambayo yatakuonyesha ataendelea kuishi hata kama umekwisha kufa. Kwa kifupi, nimezungumzia umuhimu wa kuwa makini unapofanya maamuzi, lakini vile vile nimezungumzia kila uamuzi unaofanya uwe na uhakika unakula muda wako. Lakini jambo la tatu nimezungumzia usifanye uamuzi bila kuwa na taarifa sahihi. Haya mambo ukiyazingatia yanaweza kukusaidia kuwa mtu wa tija katika maisha yako na watu wengine wanaokuzunguka. Kwa mada yetu tuishie hapo leo. Unaweza kutembelea website yetu kwa anwani ya www.maishanifursa.net. Hapo kuna kazi nyingi ambazo utakwenda kujifunza tunazofanya kila wiki. Asante.